Wananchi wa wilaya ya Kyela bila kujali itikadi zao wamejitokeza kwa wingi kumpokea mbunge jimbo la Kyela Ally Jumbe Mlagila Kinanasi, mapokezi yaliyofanyika njia panda ya kwenda Kasumulu. Mara baada ya kupokelewa eneo la njia panda, msafara wa mbunge umefika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya kisha kuelekea Ipinda ambapo mbunge amehutubia wananchi.
Naomba heshima kwa mtu yeyote aliyehudhuria mkutano huu ifike kwake, kwa sababu sisi wote tunabeba heshima iliyo sawa. Ninaomba niseme asanteni sana kwa kuja hapa, asanteni kwa kufika kwenye mkutano huu. Wanakyela, Wanaipinda, kitu cha kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu ambaye haangalii huyu ni nani yule ni nani, bali anapoamua kutoa kibali anatoa kwa yeyote yule. Basi naomba niseme jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana Wanakyela. Nifahamu, na kama sio kunifahamu, wengi mnajua mna uwezo wa kunisema vyovyote vile, lakini leo pamoja na udhaifu wangu, pamoja na mapungufu yangu, Wanakyela mkasema tunataka mtu ambaye tutamuona, tunataka mtu ambaye atakuja tukimwita. Nataka niseme yale matarajio yenu, mtoto wenu niko tayari. Asanteni sana kwa kunichagua. Kumchagua mtu na kupita ni jambo lingine, lakini yale aliyopanga Mungu, naomba niwaambie, hakuna anayeweza kuyapotosha. Leo mimi kuwa mbunge sio kwamba mimi nilikuwa mahiri, sio kwamba mimi nilikuwa na uwezo kuwazidi wote, sio kwamba mimi ni bora kuliko wengine ambao hawaja wabunge, bali nataka niwaambie nimefika hapa kwa sababu Mungu alipanga kwamba mimi ikifika 2020 nitakuwa mbunge wa Kyela, na hili lilikuwa ni kusudi, kwa sababu Mungu anatoa mapenzi yake kwa mapenzi yake yeye mwenyewe. Na nataka niwaambie mimi Mungu alilolisema nimeitika, nimekubali kuwa mtumishi wenu Wanakyela. Wanakyela, muda umeisha sana, sina haja ya kusema maneno mengi. Langu ni moja tu la kusema, ndugu zangu Wanakyela, Wanaipinda, asanteni sana, asanteni sana kwa kunichagua mimi, asanteni sana kwa kuwachagua madiwani, asanteni sana kwa kumchagua Rais John Pombe Magufuli. Na kwenda niseme kwa niaba yake, ndaga fijo bakiso, ndaga fijo Banyakyusa, ndaga fijo Bakenga. Nashukuru sana Wanakyela. Shukrani zangu nikitaka kutaja mtu mmoja mmoja sitamaliza. Imani yangu ni kwamba hakuna Mwanakyela ambaye hakunichagua, kwa sababu kura ni siri ya mtu, uwe Chadema, uwe CUF, uwe CCM. Sasa hivi tunazungumza lugha moja tu kwamba wote tulimchagua Magufuli, tulimchagua Kinanasi, tuliwachagua madiwani. Uchaguzi umekwisha. Kila mtu ambaye ni Mwanakyela, Mwana Mbeya, Mtanzania ana nafasi sawa kwangu mimi. Pamoja na kuwa na nafasi sawa, naomba niseme chama changu cha Mapinduzi ninakishukuru sana. Pamoja na yote, bila Chama cha Mapinduzi nani ambaye angenifahamu na kunichagua? Ni lazima nikishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Asante sana Chama cha Mapinduzi, na nawaomba Wanaipinda mniruhusu niseme hata mara moja tu, na ninyi mnitikie hata kama Itikadi sio nyingine. Naomba niseme CCM oye! CCM safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Safari yangu ya kufika hapa haielezeki. Nikimsimulia mmoja, una uwezo wa kubadala ya kufurahi, una uwezo wa kulia. Lakini yale niliyoyapata na niliyoyapitia ni funzo tosha la kwamba sasa mimi nina deni kubwa la kuwatumikia Wanakyela na Wanaipinda. Na nataka niwahakikishie nimejipanga vizuri. Nimejipanga, sijaja kwenye mchezo. Nimevaa sura ya kazi. Na Rais Magufuli, wenzangu pale wabunge ni mashahidi, ametutuma, amesema sisi huku tuje tuwe watumishi, tusije kuinua mabega, wala sio viongozi wa kupigiwa saluti. Sisi ni watumishi wenu, ninyi ndio mabosi wetu, hatustahili hata kukaa mbele. Safari nyingine nimewambia nikija mtakaa hapa chini mnipe maagizo ninyi, mimi ni wa kwenu. Ninajua kuna wengine leo wangependa kusikia bado hapo. Kyela oye! Padogo hapo, pakubwa pako hivi. Ipinda oye! Nataka niwahakikishie, mimi nimekubali kuwa mtumishi, na ndiyo maana nilipoapishwa nikasema breki ya kwanza naenda kuwaona watu wangu, naenda kuwaona watu walionipa kura, naenda kuwaona kwa madhara yaliyotokea, na nimezunguka, madhara yaliyotokea ni makubwa sana. Ninachokiomba ndugu zangu, nilikuwa nasikia katibu wangu akinisifia akisema nimetoa pesa. Naomba niseme mila zetu sisi Wanyakyusa toka zamani, mila zetu Wakinga Wapangwa, mila zetu sisi wote wa Afrika, mwenzetu akipata matatizo ni lazima twende tukamuone na tumchangie chochote. Basi nataka niseme kile nilichotoa ni ninyi Wanaipinda na Wanakyela mmekitoa, mimi nilienda kwa niaba yenu. Naomba mjishangilie kwa kuwaona ndugu zangu. Mimi sina uwezo, ninyi ndio wenye uwezo. Yale yote yaliyotokea mmeyafanya ninyi. Lakini leo nimefika shule ya sekondari Ipinda. Shule ya sekondari Ipinda ndiyo shule iliyonifanya mimi nikajua kusoma, nikajua kuandika, nikawa na uwezo wa kusoma hadi Ulaya. Ni kwa sababu ya shule ya sekondari ya Ipinda, wakiwepo walimu wangu akina mzee Marituke, wakiwepo walimu wangu marehemu Mwakamisa, walimu wangu marehemu Mwaisaka, walikuwa ni walimu wangu mimi. Ipinda ndiyo iliyonifanya na mimi nionekane, na wale wanastahili sifa kubwa sana, ndio waliofungua kichwa changu. Nimefika pale shule ile imeezuliwa. Ile shule ndipo nilipojifunza kuwa kiongozi, ndipo nilipokuwa kiongozi na kiongozi katibu wa umoja wa vijana na katibu wa shule ya sekondari ya Ipinda. Lakini ndipo nilipojifunza uongozi nikiwa makamu mwenyekiti wa TYCS, umoja wa vijana wa Katoliki. Mimi nilikuwa makamu mwenyekiti. Na kwa taarifa yenu tu ni kwamba yote matunda mnayoyapata yametoka kwenye shule hii. Lakini ile shule ndiyo iliyonifanya niende shule ya vipaji maalum ya Kibaha nikasome form 5 na form 6. Shule ile imewahi kufaidika na mimi pia. Wakati nakula mihogo pale kwa Silo, Yalikuja mashindano ya kuandika insha ya Kiingereza, nikakumbuka niandike na mimi insha. Ilikuwa inahusu kwamba umeokota shilingi 500 katikati ya barabara, utaitumiaje? Niliandika shule ya sekondari Ipinda ilipata vitabu. Mimi katika ukanda wa nyanda za juu kusini niliongoza, ikapata vitabu, ikapata vifaa vya maabara kupitia kwangu mimi. Kwa hiyo nataka niwaambie, nataka sisi, Magufuli amesema mkafanye kazi, sio kuhutubia mikutano. Ninataka kesho mafundi waingie kwanza kujenga shule. Nafikiri mimi nilipowaambia mimi sio warejareja, ni wa jumla jumla, mlikuwa mnadhani utani. Sasa nataka niwaambie nimekuja jumla jumla. Nimesema kesho shule ianze kujenga asubuhi na mapema, natoa milioni 4 wakaanza kujenga. Milioni 4 pesa ya kwangu mimi. Ninajua matatizo ya Kyela, ninajua matatizo ya maji, ninajua matatizo ya barabara, ninajua matatizo ya kokoa. Nataka niwaambie ni lazima tufanye yale ambayo tunayataka. Swala la kusumbuliwa kuuza kokoa, kusubiri miezi miwili, wiki 3, wiki 4, wakati umeuza kandoni kamoja, hapana. Na katika hili nataka niwaambie, nitaweka mikono yangu kwenye moto niungue. Hatuwezi kuteseka, hatuwezi. Ni lazima utafutwe utaratibu. Mimi ndugu zangu nimepigwa, na ndugu zangu wengi akina Hanta tumepigwa, wakisema sisi tunapinga ushirika, lakini walifikia hatua wakasema bado amenyonga pikipiki ili chama kikataa ushirika. Nataka niwaambie, pikipiki nilinunua mimi kwa hela yangu, na hata uchaguzi huu nimeendesha mimi kwa hela yangu, hakuna aliyenichangia. Hakuna mwanaume yeyote atakayesimama akasema amenichangia. Kila mwana Kyela atasimama kwa sababu alinichangia kura, lakini sio pesa za uchaguzi. Kwa hiyo nawaomba, nataka niwaambie, tunaenda kuanza na matatizo yaliyo sugu, na ahadi zangu zinabaki pale pale. Ndugu zangu, nawashukuru sana, lakini pia mwisho nataka niwaambie ofisi yangu sasa inaanza kufanya kazi. Mara nyingi nilikuwa nikihangaika, mtapata wapi msaidizi wangu katibu wa mbunge? Na ninyi ndio wapiga kura wangu. Ni lazima niwatambulishe mtu ambaye atakuwepo nisipokuwepo. Basi baada ya mihangaiko, akili yangu na Mungu, baada ya kusali, nikasema basi nimtafute mtu mmoja ambaye atanisaidia, naye ni ndugu yangu Ediga Hezron Mwasamlagila. Huyu ndiye atakuwa katibu wangu, ndiye atakayekuwa anafanya kazi zangu nisipokuwepo. Lakini nataka niwaambie, huyu atakuwa ni wa kutumwa. Mimi wasaidizi wangu wapo, ni madiwani. Diwani yeyote ukimwona, umemuona mbunge wa Kyela.
Majina naitwa Zuhura Benjamin Mwaisumu, ni mkazi wa Kyela, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Mbugani. Tunashukuru sana kwa kumpokea mheshimiwa wetu, mbunge wetu ambaye ni Ally Jumbe Kinanasi, kwa kuapishwa kwake huko bungeni na ahadi zake alizozitoa, tunajua sisi wana Kyela atatutekelezea.
Jina naitwa Jafari Amili, ni katibu mwenezi wa kata ya Bondeni, lakini kwa leo hii hapa ni mjumbe wa kamati ya mapokezi na usafiri kwa ajili ya mapokezi ya mheshimiwa mbunge. Matarajio kwa mheshimiwa mbunge ni mengi sana, tunatarajia tu atutekelezee, lakini ni matumaini yetu kuwa kutokana na ahadi alizoziahidi kwenye kampeni Atayatendea haki yale aliyoyaagiza kwamba atayafanya.
Kwa majina naitwa Stella Abel Mwafongo, ni mkazi wa Mwanganyanga, ni mwana CCM kindakindaki. Leo tumekuja kumpokea mbunge wetu Ally Mlaghila Jumbe, anakuja kwenye wilaya yake. Tunampenda sana na anatupenda sana.
Mimi kwa jina naitwa Israeli Mwalemba, kijiji cha Tukuyu, na nimezaliwa Tukuyu. Nampenda sana ndugu yangu Kinanasi, na alivyonitoa huko Tukuyu kuja Kyela, namshukuru Mungu kwa sababu amepata, na hali ilikuwa mbaya sana sana, na tukamchagua sisi wenyewe na kumchagua sisi wenyewe, na akaendelea na kazi.
Naitwa Lakson Lusekelo Mwabwagelo, mwananchi wa Ibanda, ambaye naleta kero yangu kwa mbunge wangu ambaye aliyeingia madarakani kwa sasa, nikitarajia kuwa atatutengenezea vitu vingi ambavyo tunavitegemea hapa Ibanda. Tukihitaji kwanza stendi, tuna uhaba wa maji, tunaomba sana ili apate kutusaidia hivyo vitu kwa wakati, kwa sababu ndo atakayetuongoza na ndio kiongozi wetu kwa sasa.
Mkutano wa mbunge umehudhuriwa pia na madiwani wateule kutoka kata mbalimbali za wilaya ya Kyela. Kutoka hapa Ipinda, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.